Inatuhimiza nini asubuhi ya leo?
Amen.
Bila kuchelewa, tunafungua vitabu vyetu.
We're going to read our Bible.
Methali
Proverbs. We're going to read Proverbs
3 5 hadi 6.
3, 5 to 6. Proverbs chapter 3, 5 to 6.
Tuko pale,
Are we there?
naenda kusoma.
I'm going to read.
Mtumainie Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. 6 inasema, utambue Mungu katika kila ufanyalo, naye atazinyoosha njia zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise be to God again.
Neno la Mungu inatuachia uwazi.
The word of God is open.
Neno la Mungu inatuonyesha uwazi.
The word of God shows us open.
Inatuambia 5,
It tells us on 5.
tumtumainie Mwenyezi Mungu
Depend on God with all of your heart and do not lean on your own understanding.
kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Kwa ngine neno tunaweza kusema wala usitumainie akili zako.
In another word, we can say, do not depend on your own thinking.
Lakini siku hizi wanadamu tunasumbuliwa sana akili zetu.
But these days as humans, we are bothered in our minds so much.
Tunatumainia wanadamu wenzetu.
We're thinking about our fellow humans.
Tunatumainia akili zetu zituongoze.
We're depending on our minds to lead us.
Tunajisumbua sana.
We're bothering ourselves so much, and that's why we get so many sicknesses.
Na ndio kwa maana tunapata magonjwa ya kila aina. Lakini ukijua ule anajua mwisho wako ni Mungu pekee.
But when you know, and you know who knows your end, it's only God.
So tumtumainie yeye anayejua mwisho wetu.
Let's depend on him, that he knows our end.
Tumtumainie yeye anayejua kesho yetu.
Let's depend on him, that he knows our tomorrow.
Hakuna mwanadamu mwenzako anajua kesho yako.
There's no fellow human that knows your tomorrow.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mwanadamu mwenzako anajua leo ukianguka utaenda wapi.
There's no fellow human that knows if you fall today where you're going.
Ni Mungu pekee.
It's only God.
Tumaini zetu zote kwa Mungu pekee.
Our mind should be to God.
Tukisoma hapa 6 inasema tumtambue Mungu kwa akili yetu.
When we read on 6,
Tumtambue Mungu katika kila tufanyalo.
it says that we should recognize him in everything that we do.
Lakini ukisoma katika maandiko yengine hapo hapa, tafsiri nyingine inasema katika njia zako zote mkiri yeye,
But if you need in another word somewhere, it says, in all your ways, call to him, and he's going to make your path straight.
na yeye atanyosha mapito yako. Haleluya.
Hallelujah.
Ukifanikiwa kila hatua unayofanya katika maisha yako, mkiri Mungu.
If you get successful, every step that you make in your life, say God.
Mwambie Mungu ni wewe.
Say, God, it's you.
Hatua hii ambayo nimefika ni wewe.
This step that I made, it's you.
Utaona njia ya nyooka.
And you're going to see that your path is straight.
Lakini wewe ukifika kwenye hatua fulani,
If you get to a second part and you forget God, you're just going to see problems.
ukisahau Mungu, utaona tu mateso. Vitu haviendi.
Things are not going straight.
Unaweza kutafuta mchawi ni nani?
You're going to start looking for a witch.
Nani ameniroga?
Who cursed me?
Ndio mpaka siku leo watu wengi wanaamini kumambo ambayo haimpendezi Mungu.
And until today, so many people, they believe in things that do not please God.
Kwa sababu ya nini?
Why is that?
Hawashirikishi mambo yao kwa Mungu.
They are not putting their trust in God.
Haleluya.
Praise be to God.
Wengi wanavaa mairizi, wanaamini ile ndiyo tegemezi yao.
So many people, they wear things. They believe that this is what I believe in.
Je,
Ask yourself.
jiulize, kitu gani cha kufunga kitakukinga?
Ask yourself. What are you tying on yourself that can protect you?
Kitu gani cha kuchanja kitakukinga?
What are you putting in yourself that can protect you?
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu gani tunavaa kitatukinga?
What are we wearing that can protect us?
Tumtumanie yeye.
You need to believe in him.
Tuache kujisumbua.
Do not bother yourself.
Biblia inatuonyesha upesi.
The Bible tells us easily.
Ukiwa na maisha haiendi, mtumanie yeye.
If you feel like your life is not moving, believe in him.
Ukiwa na vitu havikuguti, mtumanie yeye.
If you feel like things are not moving, believe in him.
Naye atanyoosha njia zako.
And he's going to make your path straight.
Naye atakuonyesha njia.
And he's going to show you the way.
Na kila step ambayo unafanya, mkiri Mungu.
And every step that you take, say him.
Mwambie Mungu ni wewe.
Tell God it's you.
Kwa hii hatua nilifika ni wewe.
In this step, I'm here, it's you.
Na kwa hii hatua ambayo naelekea ni wewe Mungu.
And this next step that I'm going to, it's you, God.
Tukifikia hapo, njia itanyooka.
If you get there, your path is going to be straight.
Na hayo tu, na Mungu awabariki.
And that's